Mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka huu, Kenya ilikuwa inatarajia kuwachanja watu milioni 24 dhidi ya COVID-19 ifikapo mwisho wa mwaka huu. Kufikia mwishoni mwa robo ya kwanza, Kenya inajitahidi kuwapa watu chini ya milioni 2 chanjo hiyo, huku ikiwapa kipaumbele watu walio katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya COVID-19. Leila Mohamed ana taarifa ifuatayo kuhusu swala zima la chanjo nchini.
Shirika la Afya Duniani WHO limeripoti kwamba mwishoni mwa Machi mwaka 2021 zaidi ya dozi milioni 20 za chanjo aina ya AstraZeneca zimetolewa katika bara Ulaya. Katika bara la Afrika, chanjo milioni 25 zilikuwa zinatolewa huku mataifa 38 yakiwa yamesubiria chanjo hiyo kwa miezi kadhaa na kuwapa kipaumbele watu maalum katika awamu ya kwanza ya kutolewa kwa chanjo hiyo.
Till today, about 100 million vaccine doses have been deployed worldwide just in the last 2 months. And so far, there have been no big warning signs or red flags. But we do need to continue that follow-up and the data. So, report back if anything unusual is going on, but expect some mild side effects which would last for a few days.
Wanasayansi wanasema kwamba japo hawatarajii athari kubwa ya chanjo hiyo, wametoa dalili za madhara ya baadaye ambao ni muhimu kuzingatia kabla ya kuchukua hatua ya kurejea ulikopata chanjo yako.
You may have, common symptoms after vaccination are usually a pain or soreness or redness or swelling in the arm at the site of the injection, might get a low-grade fever, body ache or a headache or just not feeling too good. And this is expected because it's the body's immune system reacting to this antigen that's been put into the body. And
Hapo jana, vyombo vya habari nchini Uingereza ziliripoti vifo vya watu 7 kutokana na kuganda kwa damu kwenye mishipa baada ya kupokea chanjo aina ya Oxford AstraZeneca. Wataalamu wanasema kwamba kila mmoja anaathirika kwa kiwango tofauti mbali na dalili zinazotokea kwa jumla.
if you develop anything unusual, or if any of these symptoms are persistent, or you have other unusual symptoms that you don't normally have, then it might be worth going and reporting to the same place where you got your vaccine, or if you've got a mobile app, you could do it through that, because it's important that we track people who've been receiving these vaccines and record any unusual side effects that may occur. And we're collecting a global database now.
Mamlaka inayodhibiti dawa za bidhaa za afya imethibitisha ripoti ya vifo hivyo huko Uingereza, huku ikisema inafanya uchunguzi zaidi kujua hasa ni kitu gani kilichangia damu kuganda baada ya watu walioathirika kupata chanjo. Hata hivyo, mamlaka hiyo inasema kwamba mazuri ya chanjo hiyo yanazidi madhara yake na kuwahimiza wote kupata chanjo kujikinga dhidi ya COVID-19 ambayo kwa sasa inaonyesha makali yake katika wimbi la tatu humo nchini. Leila Mohamed, NTV.